Kwanza kabisa wanamichezo wote katika nchi tatu, Kenya, Uganda na Tanzania, tunatakiwa tuwashukuru sana viongozi wetu, marais watatu wa nchi zetu Kenya, Uganda, Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu, wamekuwa wakiwasiliana kuhusiana kwanza na ile wanaita government guarantee. Unajua nchi ili iweze kuwa mwenyeji wa mashindano haya, cha kwanza kabisa huwa ni government guarantee. Yaani serikali huwa ni lazima iwe imeguarantee, imeandika, imesaini zile huduma za msingi na ile commitment ya serikali katika kuhost. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akiwasiliana na Ruto pamoja na Museveni kule Uganda, wote kwa pamoja kuandika ile government, kuwasilisha ile government guarantee. Of course ndio ina financial implication, kuna masuala ya fedha, lakini masuala ya msingi kabisa ni masuala ya huduma ya ulinzi na usalama ambayo ndio huwa kitu cha msingi. Kwa hiyo ndio ilikuwa kitu cha kwanza, alafu ndo baadaye anafuatia masuala ya finance, alafu ndo baadaye kuangalia masuala mengine haya ya miundombinu. Kwa hiyo tuanze kwa kweli kwa kuwapongeza sana viongozi wetu, marais wetu wote watatu kwa maono yao na commitment waliokuwa nayo na kuthibitisha kwa vitendo kwamba wanao uwezo na wamedhamiria nchi zetu hizi tatu, Kenya, Uganda, Tanzania, kuweza kuhost mashindano haya itakapofika mwaka 2027. Kwa hiyo ni kongole kwa viongozi wetu akiwepo rais wetu wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa government guarantee ambayo ndio kigezo cha kwanza kinachotumika kwenye kupima utayari wa kuhost mashindano haya. Ndio sababu unaona watu wanauliza hivi how come mnawezaje? Of course ndio sababu wameweka muda mkubwa, kwa maana hii ni 2023, mashindano 2027. Kwa hiyo kuna miaka 4 hapa ya kufanya maandalizi, lakini wanafanya auditing wale, kwa sababu kuna timu ya wataalam ambayo inafanya audit kuangalia kile ambacho mmejipanga. Na unajua tunashukuru, unajua CAF hii, uongozi huu wa CAF wa sasa hivi ni tofauti na hata modality ambayo wameitumia mwaka huu, yani katika msimu huu ni modality tofauti ambayo kwa miaka yote imekuwa ikitumika, na ndio sababu mwaka huu walichukua kampuni independent kufanya audit, yani kama vile external auditor, yani wakaguzi wa nje ambaye yuko independent. PricewaterhouseCoopers ni kampuni ya kimataifa ambayo inafanya shughuli nyingi sana za kimataifa, kufanya audit katika mataifa yote haya ambayo tuliobidi. Walizunguka huko Nigeria, walizunguka Algeria, walikwenda Botswana, walikwenda Nigeria, wakaja hapa East Africa, sisi tukahost na tukazunguka nao katika nchi zote tatu, na mimi nilikuwa miongoni mwa timu ambayo tulikuwa tunatoa maelezo kwa namna ambavyo tumejipanga katika maeneo of course ya serikali, lakini pia na maeneo ya private sector, lakini pia na mashirikisho ya soka kwa nchi zote tatu kufanya audit. Wale jamaa wataalamu wale ambao wanaofanya ukaguzi wanafika wanaangalia kwanza miundombinu ya michezo, lakini pia wanaangalia mipango ya serikali. Nyie serikali mmejipangaje kuweza kuhost mashindano haya? Ndio kitu ambacho kwa kweli tunashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kile ambacho imethibitisha mpaka wale wakaguzi wanaondoka hapa. Siku ile wakaguzi wanaondoka hapa, unaona kabisa walikuwa very positive, wameona kabisa kwamba serikali zote tatu yani zimepanga mipango ambayo inatekelezeka na ile guarantee wameona kabisa kwamba imeshaanza kutekelezeka, kwa sababu katika maeneo kwa mfano wakifika katika uwanja kwa mfano Benjamin Mkapa, wanaona kabisa kwamba uwanja mkandarasi yuko site na mkataba huu hapa tayari, government commitment imeshaanza kutekelezwa kwamba mkataba umeshasainiwa na mkandarasi yuko site. Walikwenda Arusha kule, kufika kule eneo tayari lipo na hati inafanyiwa kazi, eneo ambalo utajengwa uwanja ule wa Arusha, na tayari drawings ndio ile concept design tayari ilikuwa imeshaandaliwa. Kwenda Amani Zanzibar, kufika kule wanakuta tayari mkandarasi yuko site. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli tunashukuru sana serikali. Kwa hiyo ni kongole na pongezi kwa Watanzania wote na wanajamhuri, tuseme wana East African Community wote, kwa sababu hii ni manufaa kwa Kenya, Uganda na Tanzania.
Hii inatuonyesha taswira kiasi gani kwa soka letu, ikiwa tumepata nafasi pia ya ufunguzi wa African Football League, lakini pia tumepata nafasi hii ya kuandaa.
Kwa kweli hii inathibitisha namna ambavyo tasnia ya sekta ya michezo, especially mchezo wa mpira wa miguu, jinsi ambavyo kama unajua ndio kuna kupanda, unajua kuna kupanda kwa slow, lakini pia kuna kupanda kwa kasi. Hii inaonyesha kabisa kwamba sekta ya michezo especially mchezo wa mpira wa miguu yani inapanda Kwa spidi ya kiwango cha juu. Ndio sababu unaona kama hivyo. Kwa mfano hata jana si umeona Twiga Stars timu yetu tunakwenda kuwafunga Ivory Coast, walitufunga bao 2 kule kwenye mashindano ya AFCON, walitufunga bao 2, lakini jana unaona kule Chamazi wanakwenda kurejesha zile bao 2 na kwenda kwenye penalty tunafanikiwa, ambapo tunabakiza mechi moja. Tukifanikiwa tu kuwafunga wale, nafikiri watakuwa Togo, tukifanikiwa kuwafunga tuna qualify for AFCON pia for women. Kwa hiyo ni moja kati ya sekta ambayo kwa kweli tunaona yani muonekano unaonekana kabisa kwamba tunakwenda juu kama ambavyo wenzetu walifika juu, sisi unaonekana kabisa kwamba tunafika juu muda si mrefu, na hasa kuhost kitu kama hicho, kwa sababu kwenye kuhost tu kwanza hii kuhost AFCON 2027 kuna manufaa makubwa kweli kweli, na moja kati ya kitu ambacho Tanzania tumekuwa tukisifiwa na hata wale CAF wanafarijika wanapokuwa wanakuja Tanzania, wanakuta katika mechi ni moja kati ya taifa ambalo lina idadi kubwa sana ya washabiki. Katika mechi ambazo huwa washabiki wanajaa, ni moja kati ya taifa ambalo tumeweka rekodi, achilia mbali mechi za Simba na Yanga, lakini mechi mbalimbali hata za timu za taifa ambazo washabiki huwa wanajaa, ni moja kati ya kitu ambacho huwa kinathibitisha kwamba Tanzania kuna fans wa soka, kitu ambacho kwa CAF huwa ni moja kati ya vigezo ambavyo huwa vinapelekea nchi kuweza kupewa nafasi wakati fulani hata kuhosti mashindano kama haya.
Ukiacha nafasi ya kuandaa, pia timu yetu ya taifa imefuzu. Pengine Watanzania watarajie kitu gani ikiwa wanatamani kuona ikifanya vizuri?
Unajua mazoea ni tabia. Wenzetu ambao waliofika mbali, ukienda Algeria, ukienda Tunisia, ukienda Morocco, ukienda Egypt, timu zao hata zikiwa zinacheza mashindano haya ya klabu bingwa au ya Confederations, wao huwa wanawajibika kushinda automatically, yani wao wajibu wao ni kushinda. Kwa hiyo kisaikolojia huwa wanakuwa na extra motivation kwa sababu wameshazoea kufanikiwa. Kwa hiyo hata sisi tunakoelekea tunaonekana kabisa kwamba hata wapenzi na washabiki wa soka tayari wameshaanza kuzoea mafanikio. Ukizoea mafanikio ni kitu kizuri sana, ni kitu ambacho huwa kinakupush yani uwe na jitihada za ziada ili kuweza kumaintain hayo mafanikio uliyofikia. Kwa hiyo hata kwa sisi kwa kweli unaona kabisa kwamba kwa commitment ya uongozi, commitment ya mabenchi ya ufundi, commitment ya wachezaji, unaona kabisa kwamba wanaangalia level ya mashindano ya kimataifa, kitu ambacho kinathibitisha kwamba tunapokwenda kama wenzetu ambao waliofanikiwa wako juu, na sisi tukifika kule juu possibility ya kubakia ni kubwa, kwa sababu ukishazoea kufanikiwa tayari hiyo inakuwa ni tabia yako kwamba mimi nishazoea kufanikiwa, kwa hiyo lazima niendelee kuishi kwa mafanikio. Kama ulikuwa unatumia shilingi 10,000, sasa hivi unatumia shilingi 100,000, basi utakuwa unazoea kutumia 100,000 kila siku. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli katika tasnia ya mchezo wa mpira wa miguu ni tasnia ambayo tunaona kabisa kwa mafanikio haya tunaweza tutakawa na mafanikio endelevu.
Mkurugenzi, kwa kumalizia, tumetumia jitihada kubwa sana kuweza kupata nafasi hii. Pengine mtu ambaye ama mtazamaji anatamani kujua ni faida gani tutazipata kama nchi kwenye michezo kuweza kuandaa mashindano haya.
Faida ni kubwa kweli kweli. Tunapozungumzia sports tourism hivi tunazungumzia sekta ya michezo ni moja kati ya ni utalii, ni chanzo cha utalii. Utalii, wanapokuja wageni wanakuja wanakaa hotelini, wakikaa hotelini pale analipa iwe achilia mbali dola 200, dola 300, ataka akilipa dola 100, wageni wanakuja wageni 3,000, wote hao wanalipa hoteli, wote hao wanakula, wote hao wanatumia usafiri. Kwa hiyo hiyo ni manufaa, maana yake ni kwamba tunaongeza uchumi, yani uchumi GDP, gross domestic product inaongezeka. Kwa hiyo uchumi wetu unakuwa kupitia sekta ya michezo, kwa sababu wageni wanapokuja wengi wanakuja na fedha, wanatuachia fedha zao sisi hapa, kwa hiyo zinabakia Tanzania. Kwa hiyo maana yake uchumi unakuwa. Hiyo ni kitu cha kwanza, lakini ajira za hizi za achilia mbali hizo ajira za long term, ajira za short term ambazo watoa huduma mbalimbali, kwa mfano hapa tu Benjamin Mkapa, wanapokuwa wanakuja wageni, watoa huduma wa uwanja huo Benjamin Mkapa ni wengi kweli kweli ambao huwa wananufaika, iwe ni restaurant, iwe ni coffee and beverage. Kwa hiyo ni moja kati ya manufaa ambayo tunayapata, lakini kwa mfano ninavyokuambia sasa hivi kuna mechi hapa ya African Football League ya tarehe 20 ninavyokuambia sasa hivi, kuanzia tarehe 15, 10, no, 15, kuanzia tarehe 10 hoteli zote kubwa unazojua Dar es Salaam zimejaa, hoteli zote zimejaa wageni ambao watakuja kwenye mechi ya African Football League ya ufunguzi. Sasa hiyo yenyewe inathibitisha uchumi jinsi ambavyo uliopo katika michezo ambao unahusika moja kwa moja na utalii. Kwa hiyo ni moja kati ya manufaa ambayo kama nchi inanufaika, lakini pia individually watu wa huduma mbalimbali nao pia wananufaika, lakini sio kwa serikali, kwa sababu kazi yetu sisi ni kufacilitate, ni kuwezesha. Maana yake ni kwamba tunavyoiwezesha sekta ya michezo inavyoendelea kukua ni kwa manufaa ya taifa. Ndio sababu huwa tunasema kuna vitu viwili katika michezo, kuna sports development Maendeleo ya michezo, lakini pia na sports for development. Kwa hiyo sport development timu inafanya vizuri, lakini sports for development ni ile impact yake sasa ambayo ni kiuchumi, kijamii na vitu vingine.
Pengine mara baada ya kupata nafasi hii tutarajie baadhi ya viwanja kwenda kukarabatiwa na vingine ujenzi kuanza.
Hapa viwanja unaona unakarabatiwa, huu hapa uwanja unakarabatiwa Benjamin Mkapa, lakini tunakwenda kujenga uwanja Arusha. Hiyo mbona tayari Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alishazungumza ambao utakaokuwa na capacity ya watu 30,000, na tayari mchakato wa kumpata consultant tayari umekwisha anza kabla ya kumpata mkandarasi. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho tayari kwa commitment ambayo serikali imeshathibitisha ni kitu ambacho kinatekelezeka. Kwa hiyo uwanja wa Arusha itakuwa ni moja kati ya jiji ambalo litahost michuano hii ya AFCON, kwa sababu michuano hii ya AFCON itakuwa katika miji mitatu kwa mujibu wa bid document. Itakuwa Zanzibar uwanja wa Amani, itakuwa hapa Dar es Salaam uwanja wa Benjamin Mkapa, na Arusha uwanja mpya huo wa Arusha ambao jina bado hatujajua utaitwa uwanja gani, lakini kwa sasa ni Arusha Stadium.
Kwa nini mmepeleka Arusha na tulisikia mwanzoni ingekuwa Dodoma?
Ni kwa sababu ya mahitaji, kwa sababu huduma za kijamii ambazo huwa zinatakiwa ili mji uweze kuhosti mashindano haya ya AFCON ni pamoja na kuwa na hoteli zenye hadhi ya nyota tano, at least nne, five star hotel. Sasa kwa Arusha ni mji wa watalii, kwa hiyo ni moja kati ya majiji ambayo huduma hizo za five star hotel ziko nyingi sana. Kwa hiyo ni moja kati ya kigezo ambacho, na pia na utalii, Arusha ni mji wa watalii. Kwa hiyo tunanufaika pia kupitia kuhosti ya mashindano ya AFCON kwa kutumia pia jiji la Arusha, kwa sababu Arusha ni mji wa kitalii.
Tumalizie, wape neno Watanzania wanaoshuhudia mambo mazuri ambayo yanaendelea katika soka la Tanzania kwa hivi sasa.
Watanzania tuendelee kuunga mkono serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Wana michezo tuendelee kushirikiana, kwa sababu sasa hivi ni wakati huu, ni wakati sahihi wa wanamichezo, tutumie huu wakati kuweza kunufaisha taifa letu. Huo ndio kauli kwa Watanzania.
Nikushukuru sana mheshimiwa.
Asante sana. Na bendera ya Tanzania tusikae nayo mbali, muda wote tu tunaipeperusha bendera ya Tanzania katika mashindano yote ya kimataifa.
Naona inapepea.
Asante sana.
Asante. Bwana mtazamaji, huyo ni Mheshimiwa ALLY Mayai ambaye ni kaimu mkurugenzi mkuu wa michezo nchini, akielezea furaha yake mara baada ya Tanzania kupata nafasi hii ya kuenda kuandaa michuano ile ya AFCON mwaka 2027, nchi tatu Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya na Uganda. Hii ni ndoto ambayo ilikuwa ikisubiriwa na watu wengi, wa Tanzania wengi, mpaka na viongozi, mpaka na rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Kongole kwa Watanzania wote ambao tulikuwa tukisubiria nafasi hii. Mimi ni Teddy Tiro, nyuma ya kamera ni Claudio. Endelea kufuatilia kisha.